Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tunakwenda mahali ambako Watanzania tutaenjoy sana. Na sasa tumeanza kuona nchi za jirani, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda. Kongo, Rwanda, Burundi wanataka sasa Tanzania tukubaliane nao tuweze kuunganisha reli iende kwenye nchi zao. Uganda leo tunapeleka mizigo kwa reli, na tayari tushanunua meli ya pamoja Tanzania na Uganda, inasafiri pale ziwa Victoria. Mabehewa haya yakitoka bandarini Dar es Salaam yakifika pale Mwanza, mabehewa yote yanaingia kwenye meli, yanaenda Uganda, yanashusha mzigo, meli inarudisha mabehewa yetu, yanakuja tena Dar es Salaam. Kwa Tanzania tuna nafasi mzuri na nchi jirani. Hizi nchi jirani zote zinaitegemea Tanzania. Na kwa hiyo serikali yetu imedhamiria kuimarisha njia za usafiri, kwa maana ya usafirishaji, reli, barabara, ndege kwenye maziwa. Na kote huko mmepata taarifa, tumejenga meli nyingi ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa. Lakini kwa sasa una mpango wa kujenga meli kwenye bahari ya Hindi ili itoke Mtwara iende Morocco, Komoro, irudi tena inge Zanzibar, iende Tanga na irudi tena Dar es Salaam, alafu inazunguka hivi. Wale wanataka kufanya biashara wawe na upana mzuri wa kufanya biashara. Shirika la ndege ni hilo mnalisikia. Malengo ni nyie tu wa Tanzania, kila mmoja aamue atumie njia gani ya kwenda. Barabara tumesambaza nchi nzima, tumemaliza kuunganisha mikoa yote. Sasa tunakwenda kuunganisha kutoka wilaya mpaka wilaya, ya kutoka makao makuu ya Kibaha kwenda Kisarawe, kutokea tena Gongo la Mboto. Hayo ndio yanakwenda sasa hivi. Kutoka Kisarawe kwenda Mkuranga, hayo ndio yanayofanywa sasa. Na tunakwenda hatua mzuri na tutafika tu wa Tanzania. Nataka tuhakikishie haya ili na nyie mjue mpango wetu. Kuendeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kumwamini kiongozi wake ambaye ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini endeleeni kuwaamini watendaji wasaidizi wake, na sisi tukiwa humo humo ndani humo. Ujenzi wa kituo kikuu cha reli na ujenzi wa lile daraja refu la kilomita 2.8 mpaka kilomita 3 unaendelea vizuri sana. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa na watu dudu limekaa hivi lina pembe pembe nyingi na rangi ya blue, kumbe huko ndani kuna gorofa mpaka 3. Nimepanda zote, kote huko kunapitika. Na wale wapanda treni yetu hii mnapandia juu huko huko. Haya mambo tulikuwa tunayaona huko huko Ulaya, lakini sasa yako Tanzania. Tanzania oye! Dr. Magufuli oye! Reli yetu bomba si bomba. Na sisi serikali tulijipanga vizuri. Ujenzi wa reli hii kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na nyingine tunaanza Morogoro kwenda Singida unaendelea vizuri. Na mkurugenzi ameeleza hapa, huku tumefikia asilimia hizo 80 na ngapi. Na kule nako tumeenda mbali zaidi. Na kwa bahati nzuri kote nimepita. Na Mheshimiwa Rais pia nako amepita. Lakini lazima tuendelee kupita ili waone kwamba serikali inatamani mradi huu ukamilike kwa wakati. Mradi huu unagharimu zaidi ya trilioni 7 ambazo ni fedha nyingi sana. Lakini tumewahakikishia yapi kwamba mkishakamilisha hatua hiyo, nyie semeni hapa tumemaliza, tunawapa mzigo wao. Wakienda hatua ya pili, hapa tumemaliza, wanapewa mzigo. Hawajadai chochote mpaka leo hii, na wakisema hata leo tunataka fedha, fedha yao ipo imetengwa kwa ajili ya kujenga reli hii. Na Watanzania, Mheshimiwa Rais wakati wote ametuambia, na mimi nataka nirudie niwahakikishie Watanzania tunaweza. Na nchi hii bado tajiri. Fedha tunaojengea reli hii ni zetu wenyewe, jambo ambalo lilikuwa haiwezi kutokea. Kwa hiyo muwe na matumaini kwamba mradi huu utakamilika kwa wakati.